Ndiyo, ni binamu yako. Hapo zamani nilikuwa nikiishi na dada yangu ambaye ni mama yake mzazi na Jenifa. Yapo makosa niliyafanya ya kumpoteza mwanae wa kiume aliyekuwa anaitwa Kashindi, kaka yake Jenifa. Ila leo siko vizuri sana kukueleza mambo haya. Tutatafuta muda mwingine mzuri zaidi nije nikueleze. Cha msingi kuwa makini sana na Jenifa, maana yuko hapa kwa ajili ya kulipa kisasi.
Kisasi? Licha ya yote hayo baba, mimi sipo sawa, naomba uniache. Kuna vitu vyangu naviwaza vinachanganya sana kichwani, wala mimi sipo huko kabisa.
Sawa binti yangu, naomba uitunze bustani yako hii ipendeze kama ulivyo mzuri binti yangu. Mimi nitakuwa ndani hapo mara moja.
Kama nilitengeneza bustani hii mimi mwenyewe, siwezi kushindwa na Jenifa. Mimi ndio binti pekee wa mzee Makoe, sijawahi kushindwa na kitu.
Ina maana huyu ni shetani au? Na kama sio shetani, mbona alisema hawezi kuiacha asili yake ya ushetani? Aha, nishajua. Kama ni shetani, basi lazima awe ana mkia na mapembe pia. Ngoja nimkague.
We, acha.
Wewe ni nani? Mbona unaonekana unamjua sana Karama kuliko mimi rafiki yake wa karibu? Unajua unanishangaza.
Kijana, acha umbea. Wewe ni mtoto wa kiume ujue. Acha unokonoko. Zima data, kaa offline. Kuna vitu vimeumbwa katika mwili wa binadamu kwa matumizi mengine, lakini jinsi unavyovipeleka wewe unaenda kuvitumia kinyume.
Yaani huyu mganga ana maneno mabaya kama sura yake. Sijui ni muha huyu. Ngoja nimuulize. Samahani mganga,
Bila samani.
kwani wewe ni kabila gani? Ni Muha? Ni Msukuma? Au ni nani? Kaka, upo sawa kaka? Eh? Eh?
Hongera sana Karama. Baba yako atafurahi sana kuona umerudi katika ulimwengu wake.
Kwani hapa niko wapi? Nani kanileta hapa?
Ni mimi na mganga.
Viatu vyangu viko wapi?
Vipo kule kwa mganga.
Usiende.
Roho na nguvu zozote zinazoendelea katika ulimwengu wa roho zikapigwe katika jina la Yesu.
Utakufa. Usiende, utakufa.
Ndoto zozote za kuzimu zinazozunguka mahali hapa Bwana, zikakutane na mkono wako,
Usiende, utakufa.
Na kusambaratisha ewe pepo kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa akafufuka.
zikakutane na moto lako, zikasambaratishwe katika jina la Yesu. Kwa maana uko Bwana mlinzi unayetulinda usiku na mchana, umetuangazia jua lako Bwana, kwa kuwa
Sambaratika kwa jina la Yesu.
Njunju, ujio wako hapa ni mambo mawili, aidha kuna tatizo au habari njema. Niambie wewe, kimekuleta nini hapa?
Mzee Makoi, habari iliyonileta hapa ni habari njema tu ambayo na imani itaufurahisha sana moyo wako.
Nimekaa kimya ili nisikie huo ujumbe unaosema utafurahisha moyo wangu.
Huyu naye Mzee Makoi, habari njema ni kwamba Kalama amekubali kurudi katika himaya yako. Yaani Kalama amekubaliana kurudi katika ushetani. Na nilivyompatia ile dawa tu, alivyoivuta, basi Kalama akawa yuko tayari kabisa kurudi katika himaya ya kishetani. Hivyo muda sio mrefu utamwona Kalama amerudia katika himaya yako.
Hongera sana kijana wangu kwa kazi hiyo kubwa. Leo umefurahisha sana moyo wangu. Chagua zawadi yoyote kwenye himaya yangu nami nitakupa.
Huyu naye nimechagua nyumba au hiyo fimbo.
Mbona unatapatapa?
Amna, nakutania. Nimemchagua binti yako. Nakutania lakini mzee. Huyu naye.
Baba, baba, baba.
Baba, naomba unisamehe sana. Na leo nimegundua siwezi kuikimbia asili yangu hata siku moja. Na kuahidi baba yangu, nitaambatana nawe bega kwa bega, na kuanzia sasa nitakuwa chini ya himaya yako. Pia nimegundua mtoto wa nyoka ni wa nyoka tu, hawezi kubadilika kamwe. Naomba unisamehe sana.
Kalama, nimekusamehe mwanangu. Hata dada yako amekusamehe. Karibu katika himaya yenu.
Asante baba.
Nakataa roho zote za kuzimu, roho zote za majini, nakemea katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya hai, na Mungu hai, na usambaratisha, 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 kwa sababu Mungu na kuzimu, na kuzimu, uzima na hela katika uzima na hela katika sambaratisha, sambaratisha vibwengo vyote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na Mungu moto, na usambaratisha, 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 kwa sababu Mungu kwa sababu na kuzimu, na kuzimu, uzima na hela katika uzima na hela katika sambaratisha, sambaratisha.
Sasa Kalama, na hiyo ndio itakuwa kazi yako ya kwanza. Nenda kashughulike na hao watu.
Oh, ah, Sinza, Sinza, oh Sinza, nani atuokoe? Ukatili Sinza, ah, uchawi Sinza, ah, migogoro Sinza, nani atuokoe?